Kocha Mbelgiji Patrick Aussems ni kocha wa Simba ameanza kuwatisha Yanga baada ya kushinda kwenye mchezo dhidi ya Township Rollers ambao walikutana na kikosi cha Simba kwenye mchezo wa kirafiki. Sasa Aussems ametuma salamu kwa watani wake wa jadi ama wapinzani wake wa jadi, na wazungumzia Young Africans ama Yanga ambao wataenda kukutana na Township Rollers kwenye mchezo wa awali kwenye michuano ya CAF Champions League kwa mwaka huu 2019 2020. Ni kipi ama ushindi ambao Simba waliupata basi wanatishia nyau kwa upande wa pili au ni vipi? Karibu sana, naingia kwenye orodha watu wengine ambao tayari wameshajiunga na sisi kwa kusubscribe, na baada ya hapo ubonyeze alama ya kengele ili wewe unaweza kupata notification kila ambapo tunakuwa tumeweka taarifa mpya, basi utaambiwa kwamba kuna kitu ambacho kimewekwa kupitia Voice Kitaa TV. Lakini pia ni fursa unaweza kutangaza na sisi kupitia hapa Voice Kitaa TV, tunakutangazia bidhaa yako kwa bei nafuu zaidi. Unaweza kutucheki kwenye ukurasa wetu wa Instagram, andika Voice Kitaa TV, halafu kuna email pale, unaweza kuwasiliana na sisi kwa urahisi zaidi. Sasa wacha nikufunulie kurasa za taarifa mbalimbali ambazo zimeendelea kutufikia kupitia hapa, na taarifa kuhusiana na kocha mkuu wa Simba Mbelgiji Patrick Aussems ambaye anaonekana kuwatishia nyau upande wa pili, anazungumzia upande wa Yanga baada ya kukutana na timu ambayo waliifunga baada ya kumalizika kwa mchezo wa kirafiki kati ya Simba dhidi ya Township Rollers. Sasa Mbelgiji Aussems ambaye ni kocha wa mabingwa wa Tanzania, nazungumzia Simba Sports Club, amewaonya Yanga kuhusiana na wapinzani wao kutoka pale nchini Botswana. Aussems amewaambia wapinzani wao Township Rollers ambao watacheza nao katika ligi ya mabingwa Afrika wapo vizuri na wasiwadharau hata kidogo. Aussems anazidi kusema kwamba ikiwa ni baada ya kucheza na Rollers katika mchezo wa kirafiki na kujipima nguvu ambao uliweza kupigwa juzi siku ya Jumamosi katika jiji la kwenye jiji la Rustenburg, Afrika ya Kusini, na kumalizika kwa sare ya bao 1-1 kwenye mchezo huo ambao ulikuwa ukichezwa. Yanga ambao wamepangwa kucheza na Rollers katika ligi ya mabingwa ambapo watakutana katika mechi ya kwanza kati ya Agosti 9 ama 11 kama ambavyo nimeshakuwa nikikwambia, na baadaye kwenda kurudiana nchini Botswana. Aussems ni raia ambaye ni wa Ubelgiji. Yeye anasema kwamba Rollers wamekuwa kipimo tosha kwa klabu yake tangu walipocheza mechi ya kirafiki Afrika ya Kusini, na ameona wapo tayari kwa ajili ya mechi za kimataifa. Wacha ni mnukuu Aussems kwenye kile ambacho alikisema. Anasema hivi: nimeridhika, tumecheza na timu ambayo pia ipo tayari kwa ligi ya mabingwa na imekuwa nzuri kwetu kwa kutuonyesha wapi ambapo tunatakiwa kuweza kufanyia kazi. Mwisho wa kumnukuu Patrick Aussems, kocha mkuu wa mabingwa, nazungumzia Simba Sports Club. Na hivyo sasa hiyo inatoa picha kwenye mchezo ambao Yanga itakutana na Township Rollers ya kutokea pale nchini Botswana. Na mwaka 2018 nikukumbushe, Yanga ilipoteza ama ilitolewa kwenye hatua hiyo baada ya kushindwa kuifunga timu hiyo, na kuanzia hapo Yanga haijashiriki kwenye michuano ya kimataifa mpaka wakati huu ambayo imeweza kupata tena nafasi ya kwenda kushiriki kwenye michuano hiyo. Sasa je, yatajirudia ya mwaka wa 2018 ama ni vipi? Tusubirie kuweze kuona kama mambo yatakwenda vile ambavyo inatakiwa na Yanga itakuja kupata ushindi kwenye mchezo dhidi ya Township Rollers. All in all, tunawatakia kila la heri kwa kikosi cha Yanga, kwa sababu pia Yanga inapocheza ama timu yoyote ya Tanzania inapocheza basi inawakilisha vyema taifa letu la Tanzania, lakini pia inaongeza nafasi kwa timu nyingine zaidi. Kadri ambavyo tunazidi kufanya vizuri kimataifa, basi tunazidi kupata nafasi ya kuweza kuongeza timu nyingi zaidi kwenye michuano hiyo. Kwa hiyo wakifanya vizuri hawa, maana yake ni kwamba mwakani unaweza ukashangaa tunaongeza timu ya tatu ambayo itakwenda kucheza CAF Champions League na nyingine zikaenda kucheza kombe la shirikisho. Zote hizi ni jitihada za timu zetu ambazo zimeendelea kufanya vizuri. Una maoni kwenye hili, usisite, yaandike, alafu mimi nitayapitia, nitayafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Mkaribishe na mwingine rafiki yako na mtu yeyote wa karibu yako, mwambie asubscribe, alafu usisahau kubonyeza alama ya kengele. Lakini pia nikupe fursa, unaweza kutangaza na sisi bidhaa zako ama chochote ambacho kinahitaji promotion kupitia Voice Kitaa TV kwa bei nafuu zaidi. Kwa maelezo unaweza kutucheki kwenye ukurasa wetu wa Instagram, tunapatikana kama Voice Kitaa TV, na pale utakutana na email ambayo itakurahisishia wewe kuweza kuwasiliana na sisi kiurahisi zaidi. Wakati mwema.